Wadau wa mifugo wamekutana jijini Dodoma nchini Tanzania kupitia na kuthibitisha rasimu ya Sera ya Taifa ya Mifugo ya mwaka 2022 itakayowasaidia wafugaji kufuga kisasa na kuchangia katika pato la taifa. Kwa mujibu wa Katibu Mkuu wa wizara hiyo, Tixon Nzunda, wakati wa ufunguzi wa mkutano huo, migogoro ya jamii ya wafugaji na wakulima ni miongoni mwa changamoto zilizojitokeza wakati wa kutathmini sera ya mwaka 2006.
Changamoto ya kwanza ni uzalishaji mdogo wa mbegu za malisho, uhaba wa maeneo ya malisho na maji ambayo inasababisha migogoro ya ardhi baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Jambo la pili ni ushiriki mdogo wa sekta binafsi katika uendelezaji wa miundombinu, uanzishaji wa mashamba ya mifugo, lakini pia na mwitikio mdogo wa mabadiliko ya sekta ya mifugo kupitia wafugaji wetu wa asili. Jambo la tatu ni ushiriki mdogo au uhaba wa huduma za fedha.
Licha ya hayo, wizara imejinasibu kwa ongezeko la mifugo katika mchango wa pato la taifa kutoka trilioni 1 hadi trilioni 9.6 sawa na 7%.
Jambo la kwanza ambalo wote tutashuhudia ni kwamba kumekuwa na ongezeko kwa mchango wa sekta ya mifugo kwenye pato la taifa kutoka shilingi trilioni 1 ambayo ni sawa na asilimia 4.8 ya pato la taifa kwa mwaka 2006 wakati sera hii inaandaliwa, na kufikia shilingi trilioni 9.6 sawa na asilimia 7 ya pato la taifa kwa mwaka 2021. Tumefanikiwa kuongeza idadi ya mifugo ambalo wakati mwingine linaonekana kama sio fanikio, lakini ni fanikio kubwa, kwa sababu tumetoka kiwango cha ng'ombe milioni 18.5 hadi ng'ombe milioni 33.9 na mbuzi milioni 13.1 hadi kufikia mbuzi milioni 24.5. Tumeongeza kondoo kutoka milioni 3 mpaka kufikia milioni 8.5, kuku kutoka milioni 30 mwaka 2006 hadi milioni 87.7.
Hivi sasa matumaini ya wafugaji ni kuwa sera hiyo itabadilisha mtazamo wa awali na kuondoa vikwazo vilivyoshuhudiwa katika sera ya mwaka 2006.
Sera hii tunapoileta, tunataka kuweka msisitizo zaidi sasa, sio wa idadi ya mifugo tu, na ubora wa mifugo pia. Kwa hiyo tunatamani wafugaji wawe na mifugo bora, lakini pia yenye tija.
Lakini sera imetaja sasa kwamba tuwekeze kwenye kilimo ya majani ya mifugo. Lakini pia jambo lingine la pili liliongezeka ni swala la tabia nchi, kwamba sasa sera ijue kwamba tabia nchi imebadilika ili wafugaji wapate elimu namna ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ni sera nzuri, tunaishukuru sana wizara.
Swala la kupata mitaji pamoja na kuvutia wawekezaji ni miongoni mwa mikakati ya wizara katika sera hii mpya ili kutoa fursa kwa vijana na wanawake kushiriki katika taaluma walioisomea. Salma Harun, Daima News, Dodoma.